Nawashukuru sana jamani, naahidi nitatulia sasa. Athumani! Ha, Athumani, nimekukosea nini we bwana? Mbona kila siku mimi tu? Yaani makofi ulionipiga we bwana yanafika hata 1000. Sasa hivi kichwani kwangu nasikia sauti tu zinaita Athumani, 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 Athumani kwa ajili ya makofi yako we bwana.
Saibogi, mchawi kipara, unayajua makosa yako. Wamtia makofi mama yangu Ebichiku. Kwanza kabla ile ya kwanza haijapoa, kula hii nyingine inaitwa butterfly.
Athumani, inatosha. Tulia, usije ukatuulia mtu wetu bwana we.
Kwa hiyo Nondo ameshindwa kumdhibiti huyu mtu. Jamani Athumani, wewe ni mtu gani? Lakini niliwaambia mimi kwamba Nondo hata muweza huyu mtu kakubuhi. Ama kweli nyie ni wapumbavu, yaani mmekosa wachawi wa kuniletea, mwaniletea Nondo. Yule Nondo kwangu mie ni kama Aisha Kibinu, nimemlamba makofi na nimemgeuza paka huko. Mungu wangu, kwa hiyo Nondo saizi amekuwa paka? Si paka tu, bali paka jeusi. Nimemwacha msitu wa mizimu, analia tu nyau.
Ha, jamani, habari hizi mbona mpya kwangu? Kwa hiyo rafiki yangu Nondo kageuzwa paka.
Sasa Bungubungu, nimekuja kwako, nimekuja kulipiza kisasi. Uliniuza wewe kwa mizimu, uchague mwenyewe, nikugeuze kuku ama nikulambe makofi. Mkuu, mimi naona ni bora akulambe makofi kuliko akugeuze kuku mbele ya sisi vijakazi wako tunakuona. Itakuwa ni dharau kubwa. Hata kumlamba makofi mbele yetu pia ni aibu. Labda aende akampigie nje. Pumbavu, msinipangie. Kwanza sijaongea na nyie, naongea na Bungubungu. Na kuuliza tena Bungubungu, nikulambe makofi au nikugeuze kuku?
Mimi naona bwana ni bora makofi kuliko kugeuza kuku, lakini nilikuwa naomba twende tukamalizane kwa nje hapo.
Sitaki, usinichagulie location. Mimi nakulamba makofi popote pale. Kula chuma hiyo. Nilimisi sana kukulamba makofi Bungubungu. Kula hii nyingine inaitwa mchopeko. Athumani, yanatosha sasa. Utampasua fuvu mkuu wetu. We binti, tuliza mshono. Hii ya mwisho Bungubungu, ukome kunifuatilia kwenye anga zangu. Kula chuma hiyo.
Athumani, nashukuru sana kwa kunidhalilisha, lakini nakwambiaje, ipo siku utalipa haya yote unayoyafanya.
Bungubungu, unitishi lolote. Wewe kwangu ni Aisha Mashauzi tu, na nikiwa na hamu ya kulamba makofi na kuja. Kula hiyo ya mwisho inaitwa kwa heri mwalimu.
Uwi, Athumani!
Pole jamani mkuu wetu.
Huyu bwana atakuja kutuua kwa kweli. Yaani hapa hadi najisikia kizunguzungu. Kitundu, nenda kamchukue Nondo. Na hisi Nondo amekuwa paka huko. Nenda kamchukue umlete hapa pangoni tuone tunamsaidia vipi. Sawa mkuu, ila Athumani huyu. Jamani, sisi tuendelee kuomboleza kwa nyimbo. Athumani, Athumani.
Athumani akitawala.
Mizimu Athumani, Athumani.
Athumani akitawala.
Nondo rafiki yangu, yaliyokukuta wewe, mi mwenyewe hayo hayo yalinikuta. Mimi niligeuzwa mbwa kabisa. Twende pangoni tu tukaone namna ya kukusaidia. Hakuna namna nyingine.
Mpinda mbavu, yani toka nizaliwe sijawahi kuona mchawi handsome kama wewe. Karaba, embu acha kunipandisha kichwa bana. Karaba, nimekuja unitoe ugwadu. Wewe ni demu wangu toka kitambo. Athumani, kuwa na heshima. Huoni kwamba nipo na mpenzi wangu? Mchawi vimbavu, nahisi unanifahamu vizuri. Naomba uondoke kabla sijakulamba makofi. Karaba, namfahamu vizuri huyu bwana. Naenda nyumbani. Athumani, mimi sikutaki, sikutaki kabisa. Na kwa nini umekuja kuniharibia mapenzi yangu? Karaba, wewe ni demu wangu toka kitambo na tulishakubaliana. Nikitaka mizagamuo unanipa. Nimekuja nina ugwadu, nataka nizagamue, unitoe upwiru Karaba. Sitaki, mimi sikutaki Athumani. Na mapenzi yetu mimi na wewe yamefika mwisho. Sikutaki kabisa. Na sitaki kukuona unakuja hapa nyumbani kwangu. Sitaki uniguse Athumani. Koma.
Pumbavu mchawi Karaba, ngoja nikupeleke magetoni nikakuzagamulie huko huko.
Allah! Allah! Allah!